Ambalo ndilo kubwa kwangu kuliko yote, yakisema yoyote mengine, lakini mengine yatakuwa ni visababu, ni vinyongeza nyongeza tu, lakini kwangu naye niliyotoka kwangu, na dunia elewe hivyo, kwangu ni swala zima la uamsho. Imeonekana kuhubiri kuwa kanisa limekufa linahitaji matengenezo, inatafsiriwa na baadhi kuwa na alisema vibaya kanisa na ninalibomoa, na hili jambo limevuma sana, na baadhi ya wenzangu wanahubiri kanisa hili halijafa, ni zuri sana. Na ninapoongea kanisa limekufa, nimeshafafanua kwenye mahubiri yangu. Sisemi kanisa moja tu la TAG, nasema makanisa yote. Na nikasema nitakuwa mnafiki kusema makanisa mengine, la kwangu nisiliseme. Nimesema hivyo mtandaoni. Na swala la kufa, ukinitaka nithibitishe, nitathibitisha. Kama mtu haelewi kanisa limekufa, nikitakiwa kuthibitisha nathibitisha. Kwanza hata hivyo sihitaji kuthibitisha, kwa sababu kila mtu anajua mahali ambapo Mungu kuna kifo, si unajua mahali ambapo kuna shida kiroho, mtu anajua, aliye ndani ya kanisa hata asiye ndani ya kanisa, kwa sababu tunatambulikana kwa matendo yetu, sio kwa roho zetu. Kimsingi ujumbe huu Mungu amenipa karibu miaka 30 sasa. TAG inapoanza uamsho mwaka 2019, mimi nimeendelea kuhubiri uamsho, nazunguka Afrika na wote wanaonifahamu Malawi, Msumbiji, wapi na hapa Tanzania. Sio ujumbe na uanza leo, na kulionya kanisa kufa sijaanza leo, japo nasikitika pamoja na kelele, kanisa limeendelea kufa. Sasa nimekuwa nikihubiri na kufundisha, kwa kuwa jambo hili linaleta utata, nimeona vema nikae pembeni ili amani iwepo, nikaendelee na huduma nje ya TAG, nikahubiri kanisa kufa nje ya TAG. Maana ni ujumbe ambao Mungu amenipa na ni hali halisi duniani kote. Kwa hiyo naomba dunia inielewe, ni kwa sababu ya mgongano huu siwezi kuwa tayari mimi niseme kanisa limekufa halafu kiongozi wangu aseme halijafa, tuanze kupishana katikati ya watu. Najisikia vibaya, mimi siwezi kushindana na kiongozi wangu. Kwa mimi ndio maana nikaamua nikae pembeni niendelee na huu ujumbe Mungu amenipa, nione tutakakoishia. Unapopewa kitu na Mungu unaendelea mpaka mwisho wake, uishii njiani. Sina shida na mtazamo mwingine, akiona kanisa halijafa ni mtazamo wake. Kwa hiyo sina shida na mtazamo, na kwa kuwa mitazamo inakinzana, nachukua wajibu wa kimaongozi mimi kukubali kuto kukubaliana, ili amani iwepo na mimi niendelee na kile Mungu alichokiweka ndani yangu. Na ndicho hicho, hivi ndio nafungulia, yaani nafungulia wakereketwa, twendeni tumhubiri Yesu. Na waita wakereketwa wote dunia nzima. Sasa kumekucha, yaani ni kama mbuzi amekata kamba, ole wa nchi na bahari. Na hatuwezi kumwacha shetani auwe kanisa. Na hata vijana nimesema hatuwezi kuwaruhusu waingize humu vitu vya ajabu ajabu, wasubiri tufe. Nimesema hivyo, lakini hatutakufa haraka, Yesu atatulinda. Na nimekuwa nikilia nirithishe vijana.
Kwa hiyo ndugu zangu na dunia yote, hili ndilo kubwa kwangu. Kama mtu atasema na mengine, mimi sijui, kwa kuwa sijawahi kusema naye mezani hayo mambo. La pili, hili ni dogo la swala la kijana wangu kutoka TAG na kuamua kutumika na kanisa la PCC ambalo ni kanisa ambalo nilisajili Canada, nafanya umisheni kule, ambacho ni kitu cha kawaida kule ninakosajili, lazima niwe kiongozi kule. Lakini hapa Tanzania ni kijana wangu ambaye ameamua kutumika na hilo. Imesikika kusema kwamba nimesajili. Jamani, naruhusu watu waende Wizara ya Mambo ya Ndani wakacheki kama watakuta nimesajili huduma yoyote, waniite waende, au waniletee uthibitisho kwamba mchungaji ni wewe uliyesajili, walete hapa. Nadhani nashauri watu wasiongee vitu bila kufanyia upembuzi yakinifu. Ni mtoto wangu, na swala la mtoto kufanya huduma kwenye kanisa jingine sio mtoto wangu tu, hata watoto wengine mbalimbali, hata hapa ndani ya TAG wako wachungaji ambao watoto wao wana huduma zao, hawafanyi kazi na baba zao, lakini baba zao hawajawaacha, wanawasapoti kwa namna wanavyoweza. Kwa hiyo sasa hili nalo ambayo mtoto wangu ndiye amehiari kutumika nalo, na mimi nikamruhusu na kutoa taarifa rasmi kwa uongozi kuhusu kuondoka kwake TAG, pamoja na maelezo yangu yote niliyotoa katika ngazi zote husika. Nilipoitwa section, nimeitwa jimbo, nikaeleza ni mtoto ndiye anayehusika na hili hapa Tanzania, na mimi nimemruhusu. Bado jambo hili limeleta shida kwamba hapana, ni wewe unalo. Jamani, nikaona kaamua kuchukua hatua ya kukaa pembeni ili kuleta utulivu kwa kanisa la Bwana. Na la tatu, kumekuwa na kelele nyingi katika ngazi mbalimbali za uongozi dhidi yangu, na wakati mwingine kusema vibaya. Sina tatizo la kusema vibaya, Yesu alisemwa sana, lakini kwa ufahamu wangu nikaona, nikajaribu kutumia kanuni ile Paulo aliisema, sijui kama iko sawa, kwamba kama kutokula nyama kwangu kunamfanya mwenzangu awe salama, sitakula hata milele. Kwamba basi kama jambo hili linasumbua, basi nikikaa pembeni nitawasaidia wale ambao wanasema vibaya waache, ili wasitende dhambi bure. Ndio mawazo yangu, niwapunguzie hatia ya kusema vibaya. Nikiwa pembeni sasa wakinifuata na huko, basi sina hatia. Ni dhambi yao wenyewe. Naelekea mwisho.